Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Unajua siku zote Mungu anasema unachokipata ugawane na wenzako. Sasa mimi nimeona nitoe nusu ya kile ninachokipata kwa hawa ndugu zetu wanaolelewa katika kituo hiki. Haya maneno aliwahi kuyasema star wa Bongo Flava Naseeb Abdul maarufu kama Diamond Platumz miaka kadhaa ya nyuma iliyopita pale alipoenda kutembelea kituo cha watoto yatima cha Maunga Center kilichopo Kinondoni Hananasifu jijini Dar es Salaam. Na kabla ya kukabidhi misaada hiyo, Diamond alisema kwamba kikubwa zaidi kilichomfanya hadi atoe msaada ni kuguswa na maisha ya watoto kuguswa na maisha wanayoishi yatima hao. Na nimeamua kuanza hivi leo ili baadaye uweze kuelewa vizuri kile nitakachozungumza. Naomba unisikilize kwa makini. Na kumekuwa na stori nyingi hivi karibuni kuhusiana na baba wa Diamond Platumz, Mzee Abdul. Najua wengi mmezoea kumwona Diamond akiwa na mama yake tu mara kwa mara pamoja na dada zake. Na huenda wengi mlikuwa na maswali kwamba je, baba wa Diamond yuko wapi? Mzee Abdul bana yupo. Ila kuna misunderstandings zilitokea hapo awali zikafanya mzee huyo yani atengane na familia yake. Sielewi kilitokea nini zaidi, wanajua wenyewe, ila kutokana na hilo ndio maana Diamond akatengeneza kama chuki fulani hivi kwa huyo baba yake ambayo ipo hadi leo hii, kwamba mzee hata apate shida vipi, Diamond hatoi msaada wowote ule kwa baba yake. Na waliachana na Daya akiwa mdogo sana, hata bado hakuwa maarufu na umaarufu walionao sasa hivi. Sasa mengi yamekuwa yakizungumzwa mpaka kufikia hatua nao mashabiki zake Diamond kuja juu kwa Diamond kwa kutotoa msaada wowote ule kwa baba yake. Kwa mzee ana tatizo la mguu, kwa jinsi inavyosemekana mzee bana ana tatizo la mguu na hana uwezo wa matibabu yake. Sasa issue iko hapa. Kama tunavyofahamu kwamba Diamond ni mtu ambaye huwa anajitoa sana. Yaani ana roho sana ya huruma inayopelekea kusaidia watu wengi wengi sana wenye uhitaji. Mfano siku ya birthday yake mwaka jana alitembelea Tandale ambako ndiko alikozaliwa na alikoishi. Hata umaarufu pia aliupata akiwa Tandale, unaona eh? Akaona ni vyema kurudisha shukrani zake kwa kusaidia wahitaji. Unajua, alitoa vitu vingi sana siku ile zikiwemo bajaji, pikipiki na shule aliyosomea vile vile akaikarabati. Lakini akamzawadia pia mpiga picha wake bonge la moja la gari. Unajua, haikuishia hapo. Juzi kati hapa Florent Tetea aliomba msaada watu wamsaidie Rajabu, kijana aliyekuwa na tatizo la saratani ya mifupa. Diamond akaguswa na tatizo hilo akatoa pesa zake kwa ajili ya kuchangia matibabu ya Rajabu. Haikuishia hapo tena, siku za nyuma kidogo akamsaidia Hawa aliyeimba naye kwenye wimbo wa Nitarejea. Alikuwa anaumwa sana Hawa, hivyo Diamond akaguswa, akashughulikia tatizo lote na gharama zote za matibabu ya Hawa hadi akamfikisha India kwa ajili ya matibabu. Hadi sasa Hawa amepona kabisa. Hem, just imagine ni kiasi gani cha pesa ambacho kimetumika hapo. Yaani kiasi gani cha pesa ambacho Diamond amekitumia katika mahitaji hayo. Unajua? Sasa swali ni je, inakuwaje anashindwa kumsaidia baba yake ikiwa na roho ya huruma na utoaji kwa wengine? Na ndio maana nilianza kwa kunukuu yale maneno ya Diamond ya miaka kadhaa iliyopita kwa kusema kwamba unachokipata basi gawana na wenzako. Sasa kama unawasaidia wengine ambapo yani na wengi wao hauwafahamu, unajua. Sasa unaachaje kumsaidia baba yako mzazi jamani? Na kama huenda alifanya kosa, je, ni kosa gani lisilosameheka? So mashabiki wamekuja juu bana kumlaumu sana na kumsema sana Dai kwamba kwa nini hana roho ya huruma kwa baba yake. Yani hana kabisa mawasiliano na baba yake, kitu ambacho kinaumiza sana mashabiki zake, yani unajua. Ila ikumbuke kuwa kuna kipindi cha nyuma hapo, ni miaka imepita sasa, ilisemekana kwamba wawili hawa, yani mtu na mwanawe, wamepatana. Iliripotiwa hivyo, yani kwamba ule msemo usemao gombanao ndio wapatanao umetimia kwa star wa Bongo Flava Naseeb Abdul Diamond Platumz baada ya kuwa na mgogoro wa muda mrefu na babake Abdul Juma Baba D, ambapo ilidaiwa kusalimu amri yake na kuweka maelewano na kusemekana kwamba Diamond kajirudi kwa baba yake, kwani alionekana kumsikiliza na kumsaidia pale alipokuwa na uhitaji, unajua alipokuwa na shida tofauti na ilivyokuwa awali, unajua. Na kwenye mahojiano hayo hata mwenyewe baba wa Diamond alikiri kwamba mwanae Diamond alikuwa amebadilika, alikuwa anamsikiliza na hata akiwa na shida anamsaidia, japokuwa bado anasumbuliwa na mguu na anahitaji matibabu ya kina zaidi, kwani miguu inatoa maji na kuvimba. So tangu kipindi hiko cha nyuma baba Diamond alikuwa akisumbuliwa na miguu na ilikuwa akihitaji sana msaada kwa ajili ya matibabu. Aliendelea kuongea zaidi na kumtaka mwanae Diamond alete heshima kwa familia yake kwa kuoa, ambapo kwa kipindi kile Diamond alikuwa yuko kwenye mahusiano na Zari the Boss Lady.
Hivyo Baba D au Baba Diamond alimtaka mwanae huyo afunge ndoa na Zari kihalali kabisa, kwani kila kunapokucha wanawake wazuri wanazaliwa. Asije akaishia kumvalisha pete, kuvalisha valisha tu pete wachumba bila kuoa. Unajua ni maneno ya Baba Diamond. Kumbe hata baba pia alikuwa anaipenda sana hii kapo ya Diamond na Zari jamani. Kweli hii kapo ilikuwa inapendwa na wengi. Baba Dee aliendelea kusema kwamba Diamond amepata fedha akiwa kijana na bahati ni bahati iliyoje hiyo. Hivyo anatakiwa sasa atulie na mwanamke mmoja. Kama amemchagua Zari basi wafunge ndoa halali, maana baadhi ya wanaume huwa tuna tabia moja. Kwamba mwanamke akishazaa tunamwona mvuto wake umeisha. Hivyo hata Diamond inaweza kutokea baada ya Zari kujifungua akamwona hivyo na akakutana na mwanamke mwingine mzuri ambaye hajazaa akaamua kuwa naye tena na kumsahau huyo Zari. Lakini ikiwa kwenye ndoa ni afadhali, alisema Baba Diamond hayo maneno jamani. Kumbe hata mzee alishawahi kuyaongea haya maneno jamani, na ndivyo ilivyotokea kweli. Zari kazalishwa then akaachwa. Nimependa sana hii kauli ya huyu mzee kwamba wanaume wengi huwa wana tabia moja kwamba mwanamke akishazaa tunamwona hana mvuto tena, yani mvuto wake unakuwa umeisha. Haya maneno alishawahi kuyaongea Baba Diamond, ila nimependa sana hii kauli. So hii ni kitu ipo, yani hiki kitu kipo jamani, kwa wanaume wengi tu. Yani utakuta mapenzi yanakuwa moto, alafu ukishika mimba tu ukazaa ule upendo wote unapotea. Wewe unahisi kwa nini wababa wengi huwa wanawakimbia wanawake waliowazalisha? Yani sababu ni hiyo hiyo. So hayo maneno bana alishawahi kuyasema Baba D, baba wa Diamond Platumz, kipindi hiko cha nyuma iliposemekana kwamba bifu lao limeisha. Kumbe haikuwa hivyo. Sasa kama lilikuwa limeisha kweli na Dai akawa na maelewano mazuri na baba yake, iweje nao hali ijirudie tena ya kutoelewana? Kutokuwa na mawasiliano mazuri. Even Diamond yani kutotaka kabisa kumsaidia baba yake. Wewe unahisi kuna nini hapo kati eh? Unahisi kuna nini yani? Ila ikumbukwe kuwa Diamond na baba yake wako kwenye mgogoro wa muda mrefu, ambapo mzazi huyo amekuwa akilalamika kwamba mwanae huyo hakuwa akimjali, unajua, na hata sasa hamjali, na hata anapojaribu kumpigia simu hampi ushirikiano kabisa, na anasumbuliwa na mguu huyu baba. Sasa wewe unahisi ni mgogoro gani huu ambao upo kati yao wa muda mrefu kiasi hiko unaopelekea Dai kushindwa kumsaidia baba yake? Ikiwa yeye ni mtu wa kusaidia sana wahitaji, yani kwa nini asimsaidia baba yake? Kwa nini asiachilie akasamee kabisa? Je, wewe ni nini maoni yako juu ya hili? Je, una ushauri gani kwa Diamond kuhusiana na hii issue? Basi utaachia hapo komenti yako na like pia, na kama hauja subscribe basi fanya hivyo sasa ili uweze kupata habari zetu kwa urahisi zaidi. Mimi hapa ni Mary Joseph, nikutakie wakati mwema.